Kuelekea kutimiza mwaka mmoja tangu kuingia madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliingia madarakani baada ya kufariki dunia kwa Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, amefanya mahojiano na mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, yani Tanzania Broadcasting Corporation, Dr. Ayubu Rioba Chacha, na kutoa madokezo kadhaa, ambapo moja ya dokezo lake amesema kwamba serikali imejitahidi kuondoa hofu ya biashara. Taarifa zaidi zinasema mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, yani Tanzania Broadcasting Corporation, Dr. Ayubu Rioba Chacha amefanya mahojiano maalum na Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa ni mwaka mmoja tangu aingie madarakani, ambapo moja ya yale aliyosema ni ongezeko la mapato. Anasema kwamba kwanza tumeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara, tumeondoa hofu ya kufanya biashara. Nadhani wote ni mashahidi kwamba watu wengi wafanya biashara kuna kipindi walifunga biashara zao, lakini kutokana na kuhakikishia usalama wao katika biashara, sasa biashara zimerudi. Pia anasema tumeweka mfumo mzuri wa TRA, yani Tanzania Revenue Authority, hakuna sasa kuharas mfanyabiashara yeyote. Amedefault white, kaa naye kitako, jua sababu zake, kwa nini hakulipa kodi yake vizuri, mpe muda alipe kuliko kutishiana na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wanalipa. Tumevutia uwekezaji kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano miradi iliyoingia ndani ya mwaka mmoja, nilikuwa nazungumza na watu wa TIC, wananiambia kwamba miezi 6 ya awali kulikuwa na miradi kama 270 na kuendelea, mwezi Machi mwanzo mpaka Desemba, lakini kipindi tulichotoka nje na kwenda kuna miradi mingi imeingia. Tumevutia uwekezaji kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo yote. Anasema pia tumefungua milango. Wale waliodhani Tanzania imefunga milango, tunawaambia hapana, milango iko wazi, njooni. Nao wanakuja, tunazungumza nao. Tumetetea position yetu Umoja wa Mataifa, sasa tumefunguka, hakuna shida kabisa, alisema Rais Samia Suluhu Hassan. NiaMedia inampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa bidii zake na juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya katika kuliletea taifa letu la Tanzania maendeleo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao tofauti ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.